I have listened to the CS, and there is actually no space in his speech about the view of Kenyans. I'm yet to meet one single Kenyan who is in support of having this quarantine in Kenya, Honorable Speaker. And it is important for the government to know that the government exists for the welfare of Kenyans. And Kenyans know when their space is being cropped, Honorable Speaker. Honorable Speaker, the US budget in terms of health is 860 times ours. Their technology is better in all respects, including biotech, Honorable Speaker. They have better capacity to handle this kind of issues than Kenya. Honorable Speaker, while the CS is here, I would request him. Kenyans have spoken in one voice. We do not want that facility of Ebola here in Kenya. Please listen to the Kenyan voices. And Honorable Speaker, as the CS is here, the CS should actually bite himself and the obligations to what the Kenyans are looking forward to. Lastly, Honorable Speaker, in terms of the fragility of our health sector, and also listening to some officials from the US proclaiming clearly that they do not want any case of Ebola in their country, how reckless would the government be in doing exactly the same that which the country that is the US do not want in their soil? As Kenyans, we refuse. The government must listen to Kenyans and desist from having this quarantine in Kenya.
Yes, Mama Zamzam. I come to you.
Asante Mheshimiwa Spika, na mimi pia niweze kumwelezea waziri ndio Ebola na kujitayarisha ni kitu kizuri sana, kwa sababu hawa ni majirani zetu, wengine wanatuuzia kahawa umuhumu, wengine wanafanya nini, lakini iwe ni kama kukinga Wakenya peke yake, waziri. Lakini waziri, ikiwa na mimi nataka niwaambie hata wale wabunge walikuwa hapa, kwa sababu inasemekana hiyo ilipita hapa bunge hapa, na Ndindi Nyoro ulikuwa hapa kwa hii bunge. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mngeweza kukataa wakati ule ili isiweze kupita, mumpatie rais wakati mgumu. Waziri, mimi napenda kusema tu kama Mwamerika amekataa kule kwake, hapa Kenya tukubali, na nasikia katika kaunti 20 ambao walikuwa wamekubali, Mombasa ilikuwa moja wao. Kama mama Mombasa, sitaki kuona mzungu kule anatibiwa Ebola. Iwe kama itajengwa ni ya kuangalia watu wetu peke yake. Waziri, sisi ni kitu kizuri na tuna support kama tuwe na preparedness, manake sisi ni majirani, huwezi jua, na wanasema ina spray na unyevunyevu either through sex ama maji ama mate, hizo vitu tumesikia, lakini sasa huwezi jua kitu yote za kutokea. Mheshimiwa Spika, kitu chochote chaweza kutokea. Na ikitokea iwe ni sisi wa Kenya peke yetu, isiwe kuwa ni mtu mwingine anakuja kutibiwa hapa. Waende kwao ama warudi Kongo kule walipata ugonjwa watibiwe Kongo. Asante sana Spika.
Yes.